Unajua Irene Uwoya ni msanii mkubwa sana wa Bongo Movie. Yaani Irene Uwoya kwenye movie zetu za Kitanzania ni msanii mkubwa na ana nafasi kubwa sana, anajulikana ndani ya nchi hata nje ya nchi. So mtu kama yule akiandaa party yake lazima unakuta wasanii wengi washikaji zake nini, lazima utakuta wengi wanaapia. So mastaa walikuwa wengi sana kwenye sherehe ama party ambayo aliandaa Irene Uwoya ambayo ilikuwa inaitwa Valentine Day Party ambayo iliandaliwa siku ya upendanao tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2017. So katika pita pita zangu show ikiwa inaendelea hivi tata mara Kajala huyu hapa. Kajala ndiye bwana, nikamwomba Kajala bwana, naomba tupige story mbili tatu bwana. Kadaka mic ya Global TV pap mkononi. Sema nini? Ya bwana Kajala noma, Kajala mzuri I say. Da bana Kajala na I say Kajala ni mzuri I say. Yaani Kajala kama akisimama hivi yani moyo unaweza kawa unapiga ile mishipa ya moyo ya damu unasikia kabisa inasukuma damu kuvu kuvu kuvu. Bana Kajala akisimama noma. So kuna kipindi Diva alikuwa amemuita akamwambia njoo stejini Kajala nataka tupige story mbili tatu. Bana wewe hiyo nguo alovaa Kajala. Noma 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 bana. Unaweza ukakaa hapo mkono umeweka kati yani utake zipo yani na noma sana bana Kajala mzuri. So Kajala kama amedaka mic ya Global TV, atakuwa anapiga story naye mbili tatu. Nikamwambia Kajala, umekuja kuepia kwenye umekuja kutoa support kwenye show ya mshikaji wako, kwenye party ya mshikaji wako. So tupige story mbili tatu. Kajala kama amefunguka hivi.
Mi nimekuja hapa kwa ujumla kumsupport Irene Uwoya kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, afu amefanya kitu kizuri. Kwa hiyo nikaona siku kama leo ni siku ya kuja kutoka hii sehemu kwa sababu ni sehemu wamedecorate vizuri, wameandaa vizuri, hata jinsi alivyokuwa anafanya matangazo yake ya Instagram, picha tu zenyewe zinavutia kuja kuangalia ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mimi I'm happy kuwepo hapa siku ya leo na nampongeza sana Irene Uwoya kwa kufanya hichi kitu alichokifanya.
Na ulijiandaaje labda kwa hii shughuli ya leo na siku ya leo kwa ujumla? Yaani umetumiaje kabla hajafika muda huu? Kwa sababu ni special kwa wapendanao na nini, kuna wengi unaowapenda, unafanya nini na nini. Siku nzima ya leo umeianzaje?
Hey, kuanzia asubuhi ni kuanza kutafuta nguo, kwenda saluni, kutafuta nywele. Kwa siku nzima nilikuwa busy, nawaza nitaenda kwa Irene kumsupport. Kwa siku nzima nilikuwa busy for that. Yeah.
Burudani iliyokuwa ikiendelea hapa muda wote na hadi kuendelea kwa sasa. Kwa upande wako labda unaichukuliaje mipangilio yao na nini ikoje?
Amechagua watu ambao wanajua kuimba. Beka anamkubali, anajua kuimba. Linah yuko vizuri, japo yani she's pregnant lakini anaimba, ana sauti nzuri sana. Kwa hiyo amechagua watu ambao wanajua kuimba. Mimi nampongeza sana. Yeah.
Eneo kwa ujumla
Limependeza. Very romantic. Yaani unajisikia yani kama umetoka sehemu. Yeah.
unawaambia nini kwa mwaka ujao?
Mwaka ujao wajipange. Nadhani na mimi nataka nitafanya kitu kama kumfunika Irene. Kwa hiyo sijui nitafanya nini lakini nitajaribu kufanya kitu kama Irene alivyofanya. Yeah.
Kwa hiyo ambao wanapenda na kufuatilia stori zote za Global TV kila siku online, njia ni moja tu mshikaji wangu. Mwambie rafiki yako na marafiki yako, mwambie mwingine. Njia ni moja tu, kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV ili stori kali zote za mjini uzipate. Na mimi nakuhakikishia mshikaji wangu, stori zote kali za entertainment itakuwa na kila siku na kutupia kwenye Global TV. So wewe make sure kila siku unapita, una like, una comment, au unasikiliza, au unatoa maoni yako, au sio? Lakini mimi nakuhakikishia mshikaji wangu, kila siku entertainment haikupiti mzee. Matukio ninayo mengi sana. So make sure subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV kila siku wa kwanza kupata mastori makali nini, au sio?